Tuangazie taarifa. Hali ya mkanganyiko imegubika chama cha ODM na kutishia kusambaratika kwa chama hicho, wanachama wengi wakisalia bila kufahamu wataegemea mrengo upi pamoja na hatima yao kwenye serikali jumuishi, hasa baada ya katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna kujitokeza wazi na kumsuta Rais William Ruto. Baadhi ya wanachama wa ODM wanamtaka kinara wao Raila Odinga kutoa mwanga kuhusu msimamo wa Sifuna iwapo anazungumza kwa niaba ya chama au ni msimamo wake binafsi. Mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi amekashifu matamshi ya Sifuna akiyataja kama mtazamo wake binafsi na wala sio msimamo wa chama cha ODM.
Tafadhali governor, kama ODM muliamua muko na national priority agenda kama wanachama, musiite kama national priority agenda, muite ODM priority agenda. Na kama si agenda ya ODM, basi tafadhali utuulizie msamaha, wakuje wa apologize kwetu kwa ajili hatukuulizwa. So governor, wakati unarudi Nairobi, ongee na ODM yenyu, nafikiri Sifuna amepotea njia.
Kama unachukia President Ruto, ngoja elections. Criticize him, but do it in a mature way, in a way that does not incite Kenyans against each other. So Abdul, I want to assure you, a majority of ODM at every level is supportive of the broad-based government.
Huku shinikizo likiendelea kutolewa kwa serikali ya Rais William Ruto kwa